Hujambo na karibu mtazamaji wangu, karibu katika kipindi cha Kiswahili Kitukuzwe. Leo hii tunajikita katika mada ya isimu jamii na tunaangalia namna ya kujibu swali la isimu jamii. Mfano, nimetumia swali la isimu jamii la Kiswahili karatasi ya pili ambayo ilifanywa mwaka wa 2021. Karibu. Swali linasema hivi: karibu, karibu, keti. Naam, jitambulishe kwa jopo hili. Bwana Nuru, ni jambo lipi ambalo linakufanya kuamini kwamba nafasi hii inakuafiki wewe? Karibu, karibu, keti. Naam, jitambulishe kwa jopo hili. Bwana Nuru, ni jambo lipi ambalo linakufanya kuamini kwamba nafasi hii inakuafiki wewe? Swali la kwanza, bainisha sajili ya makala haya. Bainisha sajili ya makala haya, yaani uonyeshe makala haya ni ya wapi. Bila shaka isimu jamii ni matumizi ya ni namna lugha inavyotumika katika mazingira mbalimbali. Kwa hivyo hapo tunapata sajili mbalimbali. Kuna sajili ya hotelini, sajili ya hospitalini. Kwa hivyo ukisoma makala haya unaona kwamba ni nini kinaendelea. Wacha tusome tena. Karibu, karibu, keti. Naam, jitambulishe kwa jopo hili. Hapo tumeona neno jopo. Jopo pia tunasema kamati. Bwana Nuru, ni jambo lipi ambalo linakufanya kuamini kwamba nafasi hii inakuafiki wewe? Kwa hivyo hapo inaonyesha kuwa mwanajopo mmoja ameuliza Nuru, Bwana Nuru ambaye alikuwa anaambiwa aketi. Kwa hivyo Bwana Nuru ametazama wanajopo. Mwanajopo mmoja anamuuliza ni jambo lipi ambalo limfanya kuamini kwamba nafasi hiyo inamwafiki yeye. Kwa hivyo bila shaka hiyo ni mahojiano. Hayo ni mahojiano ama kuhojiwa. Kwa lugha ya Kimombo tunaita interview. Bwana Nuru ameenda interview. Kwa hivyo kwa Kiswahili tunaita mahojiano ama anahojiwa. Kwa hivyo unasema sajili ya mahojiano au sajili ya kuhojiwa. Utapata alama yako. Na ni vizuri uonyeshe kwa nini unasema ni sajili ya kuhojiwa. Unasema kwa sababu kuna jopo ambalo Bwana Nuru ameketi mbele yake na linamuuliza swali. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kuhojiwa. Swali linalofuata, eleza sifa nne za sajili hii kwa kurejelea makala haya. Eleza sifa nne za sajili hii kwa kurejelea makala haya. Kwa hivyo ukiona swali linasema kwa kurejelea makala haya, inamaanisha usitoe mfano nje ya makala haya. Majibu yako, mifano yake itokane kwa makala haya. Na bila shaka katika isimu jamii ukipeana hoja ni vizuri utoe mfano kila wakati. Ukitoa hoja moja unatoa mfano kulingana na makala kama umeambiwa. Na kama umeambiwa tu eleza sifa nne za sajili hii, bila shaka unaweza toa mifano kwa makala haya ama utoe mifano mingine ambayo haijatajwa hapa. Majibu ndio haya. Matumizi ya misamiati au istilahi za mahojiano kama vile jopo. Kwa hivyo kuna istilahi maalum ambazo zinatumiwa tu kwa mahojiano, kwa mfano vile jopo. Pili, lugha ya udadisi. Unaona Bwana Nuru anaulizwa swali, ni jambo gani linalokufanya uamini kuwa kazi hii au nafasi hii inakufaa? Kwa hivyo lugha ya udadisi, kuuliza maswali kwa nia ya kujua kitu fulani. Tatu, lugha ya heshima. Karibu, karibu, keti. Kwa hivyo hiyo ni ishara ya kuonyesha heshima. Lugha rasmi, Bwana Nuru hawatumii lugha ingine ile kama Sheng, wanatumia lugha rasmi, labda ni Kiswahili au Kiingereza. Hoja ingine, sentensi ndefu upande wa mhojiwa. Bwana Nuru, ni jambo lipi ambalo linakufanya kuamini kwamba nafasi hii inakuafiki wewe? Bila shaka hiyo sentensi ni ndefu, iko na zaidi ya maneno sita. Maneno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, maneno 13. Maneno 13. Kwa hivyo hiyo sentensi ni ndefu mno. Kwa hivyo unasema kuna matumizi ya sentensi ndefu upande wa mhojiwa. Kauli fupi fupi, kwa mfano karibu, karibu, keti, keti. Hizo ni kauli fupi fupi. Kuna uradidi. Uradidi pia ni urudiaji, kurudia neno, sauti ama sentensi. Kwa mfano karibu, karibu, neno karibu limerudiwa, inabainika tu wazi kwa makala haya mtazamaji. Na hivyo ndio hilo swali linafaa kujibiwa. Wewe ni kinara wa chama cha mawasiliano.
Wewe ni kinara wa chama cha wanamawasiliano bora shuleni kwako. Umepewa jukumu la kuwatangazia wenzako mashindano ya uogeleaji yakiendelea shuleni mwako. Swali linasema, fafanua sifa tano za lugha utakayoitumia. Kwa hivyo unakisia kuwa wewe ni kinara wa chama cha wanamawasiliano bora shuleni, kwa kizungu tunaita journalism club. Kwa hivyo umepewa jukumu la kuwatangazia wenzako mashindano ambayo yanaendelea ya uogeleaji katika shuleni mwako. Labda shuleni mwako mko na dimbwi la kuogelea. Fafanua sifa tano za lugha utakayoitumia. Lugha ambayo utakuwa unaitumia kutangaza yale matangazo itakuwa na sifa kama zipi? Kwanza, kuzungumza moja kwa moja. Tunamuona Kelvin akiogelea vizuri, huo unaweza kuwa ni mfano. Kuzungumza moja kwa moja, kitu ambacho kinaonekana, tunamuona. Neno tunamuona litakuwa likitumika kwa sana sana. Msamiati maalum, freestyle ama backstroke. Msamiati maalum. Hizi ni njia ambazo zinatumika katika kuogelea. Kwa hivyo hiyo ni misamiati tu ya uogeleaji. Kuna matumizi ya chuku, anampiku kama samaki. Naona Kelvin anaogelea vizuri, anampiku James kama samaki, namna hivyo. Kwa hivyo ni chuku, matumizi ya chuku. Lugha itajaa chuku ndio iwafurahishe wasikilizaji. Lugha ya kusisimua, mazungumzo ya kasi kutokana na kuogelea. Lugha ya kusisimua, utakuwa unazungumza kwa kasi kwa sababu watu ambao wanaogelea pia wanaogelea kwa kasi mno. Tano, sentensi fupi fupi, lugha ya mkato kutaja waogeleaji kwa majina yao. Kwa hivyo sentensi zitakuwa fupi fupi mno. Kutakuwa na lugha legevu, lugha yenye porojo, maswali ya balagha, kuna lugha ya kiimbo cha juu, sauti ya juu yani, alafu kuna lugha ya vihisishi. Lo, Kelvin kampiku James, maswali kama hayo. Na pia lugha ya vihisishi kuonyesha hisia labda za furaha ama za kushangaa. Kwa hivyo kufikia hapo mtazamaji, hivyo ndivyo namna mtu anafaa kujibu maswali kama hayo ijapo kwa isimu jamii. Shukran kwa kunitazama.